Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson amefanya ziara ya kutembelea hospitali ya Meta, lengo likiwa ni kufanya usafi wa mazingira katika hospitali hiyo pamoja na upandaji miti. Lakini pia amewatembelea wagonjwa na kuwapa misaada mbalimbali ikiwemo taulo za kike, sabuni, mafuta na maji.
Leo tumefika hapa asubuhi kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Meta ambayo inahudumia wanawake, lakini pia inahudumia kina mama ambao wanakuja kujifungua na pia inatoa huduma kwa wale watoto ambao wanakuwa wamejifungua hapa na wengine wanapata rufaa kutoka sehemu mbalimbali. Siku ya leo tulikuja hapa na kazi nyingi nyingi kidogo. Mojawapo tulikuwa tumekuja kushirikiana na wenzetu wa uongozi wa hospitali hapa kufanya usafi, zoezi ambalo tumelifanya hii asubuhi, lakini pia tulikuja kwa ajili ya kuja kupanda miti kwa sababu tunayo kampeni ya kukijanisha Mbeya yetu. Tunatamani Mbeya tunavyoita Mbeya ni ya kijani iwe ni ya kijani kweli. Kwa hiyo tunapanda miti kwenye sehemu zote za afya zinazotoa huduma za afya, na kwa siku ya leo tumeanzia hapa kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Meta, na tutaelekea sehemu nyingine ambazo kuna vituo vya afya na kwenye zahanati tunapanda miti huko kwa ajili ya kivuli, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira yetu ya sehemu hizi za kutolea afya. Jambo lingine ambalo tumelifanya siku ya leo ni kuwatembelea kina mama ambao wamejifungua watoto. Sasa wako aina mbalimbali, kwa maana kwamba wako watoto ambao wamejifungua na wana changamoto, wengine wamejifungua ni kawaida tu. Kwa hiyo wote tumewaona na tumewaletea pia zawadi na tumeweza kuwaona wagonjwa kwa maana ya kwamba waliojifungua na watoto 115. Lakini pia tumemuona dada mmoja ambaye yeye bahati mbaya mtoto wake amefariki asubuhi hii, lakini wote kwa ujumla wanaendelea vizuri. Sasa baada ya kufanya zoezi hilo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana hospitali hii ya Meta kwa kazi nzuri kwa kweli wanaofanya. Kama nilivyosema kwamba tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi na unaona kundi kubwa kabisa hapa. Tulikuwa tumejipanga kwa kweli, lakini tumefanya usafi eneo dogo sana na kwa kweli tumefanya eneo dogo ni kwa sababu tumekuta hospitali ni safi. Kwa hiyo lazima watu wanaostahili sifa wapewe sifa. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana kwa usafi hapa hospitalini, wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, lakini pia tumeshirikiana nao kwenye hili zoezi la kupanda miti, na sasa nitoe wito kwao kuitunza hii miti ili iweze kutuwekea mazingira mazuri zaidi ya hapa hospitali. Sasa ukichanganya na usafi mlionao alafu kukawa na kivuli, basi mambo yatakaa vizuri zaidi. Lakini pia niwapongeze huko wadini tulikopita, nako tumekuta hali ya usafi na wagonjwa kwa kweli kwa ujumla wake wameridhika na huduma wanayopewa, wote wanafurahi. Na tumeangalia huduma mbalimbali wanazopewa watoto wale ambao wakina mama wamejifungua pengine kabla wakati, ama wale watoto wanaitwa watoto njiti, tumewaona na huduma inatolewa vizuri, vifaa vipo, madaktari wapo wanawahudumia wale watoto. Na wale watoto ambao wamezaliwa kwa wakati lakini wana changamoto fulani, na wenyewe tumewakuta madaktari wako huko wanawahudumia kwa kweli kwa bidii sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, wanafanya kazi nzuri. Na kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema walikuwa wanatoa huduma kwa sababu walijua wanakuja. Hawakujua wanakuja, lakini kila mtu nimemkuta kwenye eneo lake na mawodi nimewakuta ni masafi, na kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Sasa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tumefanya hapa zoezi la kupanda miti. Niwaombe tushirikiane sisi wote kwa sababu tunatamani maeneo yetu hasa kwa hapa Mbeya mjini, tunaitwa Mbeya ya kijani kwa sababu ya Mbeya mjini ama kwa ajili ya Mbeya jiji. Kwa Mbeya jiji yote tujitahidi kupanda miti, na yule ambaye anaona kwamba yeye miti hana, sisi tunayo miti ya kutosha. Yeye aseme tu anataka miti aina gani tutampatia, ili hata yule anayetaka kupanda nyumbani kwake sisi tutampatia miti.
Sanjari na kutembelea hospitali hiyo ya Meta, Dr. Tulia ametembelea zahanati ya Kalobe, kituo cha afya Nzovwe, kituo cha afya Iyela, zahanati ya Tembela, kituo cha afya kata Mwakibete, hospitali ya wilaya ya Mbeya Igawilo, zahanati ya Iduda, kituo cha afya Itagano, kituo cha afya Mwansekwa na mwisho ametembelea zahanati ya Itiji.